Hii sio bei rahisi, lakini sipendi pia kunywa vitu ya bei kali.
Vitu vya bei. Wewe mtoto mwangu, usingie kwa hizi taarifa za wewe kutoka na bosi wako, si unazisikiaga? Si lakini ni kweli si kweli?
Yeah, nazisikia. Kwa nini sasa unasema ni kweli? Unaona pete?
Ah, sioni.
Sina pete yote. No.
Hauna pete.
No, sina pete yote.
Sasa hivi
Mpenzi wangu ni mpenzi wangu. Anaitwa nani? Anaitwa Ismail.
Aida Ismaili, Kent P huyo.
Sasa utaongezea.
Kent.
Maendeleo na mindset ya watu imeongezeka.
Platform Show. Platform Show.
Bane, tunaendelea bana baada ya Be Nice tunakuja Miss Erica kama kawaida. Hapa nao wana nyimbo yao kali ambayo inaitwa Najiamini. Nyimbo ambayo ni niseme sio kina dada mwe mnatumia uchawi, mnatumikisha nini ili kutengeneza nyimbo nzuri?
Hapana uchawi, hapana, hapana.
Amtumikishi uchawi.
Hapana. Sisi ni watoto wanayo believe mapenzi ya Mungu zaidi. Yeah.
Bane, kwanza umependeza.
Asante na wewe pia, si ni all white nimeona vile. Yeah.
Na hivi kwa nini hukuja na nywele basi ungeweka hata weupe?
Ni ile tu nimechukua program na kawia kidogo. Yeah, sijapata muda mzuri mwafaka wa kujiandaa.
Kwa hiyo huwa unajiandaa na unajiandaa masaa mangapi?
Unaona hata makeup niko natural, kila kitu niko natural. Yeah, najua tu ni event kubwa ndani ya nchi ili tu celebrate sisi wote, so you have to come, tunaweza tukaja gisi tuko tu.
Naona
Yeah.
afu nilitegemea kwamba ungeperform na wewe kwenye show pale, lakini sijakuona.
Hawajanijulisha. Na yeah, hawajanijulisha.
Okay, kwa hiyo ina ukupata invitation pale.
Invitation nimepata, lakini kuhusu performance sijaongelewa hicho kitu.
Okay.
Labda wameongea na management sijui, labda, lakini management pia wangenijulisha. Yeah.
Sasa unajisikiaje baada ya wewe kutokuwepo pale?
Unajisikiaje?
Unajisikiaje? Yaani uko vizuri?
Kwani kuna upungufu gani? Mbona mi niko hapa, niko kama shabiki kati ya wengine, naangalia kila kitu kiko safi, kiko shwari ya.
Sijui labda no.
Mi niko sawa, tuna enjoy show eh.
Uko sawa? Bana, sasa hapa kulikuwepo vinywaji, kulikuwepo sijui vitu gani na nini na nini, mazagazaga wameweka hivi. Kwa haraka haraka hivi timu yenu nzima mmetumia hela ngapi mpaka mnafika hapa na sasa hivi mnataka kuondoka?
Basi mimi sijakuja na hiyo kesi baba eh.
Hujakuja na hiyo kesi. Yaani wewe mtu kama wewe
Sijakuja. Yaani mimi nakunywa tu, sijui wameconsommer ngapi. Sijui wame use hela ngapi. Yeah, mimi nakunywa tu.
Mwaka
Afu mimi sikunywi, no, ni mara chache sana napenda kusumbuana. Mi sio bei rahisi, lakini sipendi pia kunywa vitu ya bei kali.
Vitu vya bei. Wewe mtoto mwanamke, utaniua wewe. Sasa mwaka jana nataka nijue mwaka jana ulikuwa hapa mwaka jana sherehe mwaka.
No, mwaka jana sikuwepo, nilikuwa maeneo ya Rwanda huko Kigali.
Okay.
Yeah.
Lakini ulipewa, ulitumiwa picha nini?
Yeah, of course, hata nilikuwa niko live naangalia, nilikuwa sababu ya wakati sikumbuki Fania alikuwa anatumika na nini? Yeah. Nilikuwa niko natizama kama ni TV online gani sijui, yeah. Yeah.
Sasa una mabadiliko ambayo umeyaona mwaka jana mwaka huu, unaona kuna mabadiliko yote au ni sawa sawa?
Mabadiliko yapo. Mabadiliko yapo sababu mwaka ule bado walikuwa uangalii, sijui watu walikuwa na mauoga uoga nini ya wanarantre wanaondoka mapema sana, lakini hivyo unaona watu hata na wa étranger, mimi niko sure hapa sio Warundi tu. Kuna na wageni pia ya walikuya kwa sikukuu kama hii ya.
Okay. Eba niambie kwa kumaliza, nataka unitambulishie nyimbo ya Najiamini. Yaani mashabiki waambie namna gani watakavyoipata nyimbo ile.
Najiamini si umeongea na Bellnice bwana eh. Yeye ndo angepasha mimi niambia nikutambulishe my hero bwana eh.
Itambulishe. Unataka Mahiro, unataka Mahiro. Haya, tena na Mahiro.
Yule ndiye mwenye kazi mwenyewe.
Sawa, sawa, tena na Mahiro. Lakini mnafanya kazi sehemu moja ujue, na ulishirikishwa kwenye nyimbo.
Yeah, of course nilishirikishwa tena, I'm very proud of it.
Okay.
Lakini najua ye mwenyewe alifanya ile nyimbo, anajua malengo gani ya kuifanya ile nyimbo. So yule ndo mtu mzuri zaidi kuitambulisha ile kazi.
Okay.
Sasa mimi ukitaka kuniuliza unaniuliza kazi nyingine. Yeah.
Okay, tule na Mahiro, nitambulishie Mahiro afu tumalize.
Yeah, My Hero ni nyimbo nzuri, iko romantic, ina maneno ya mapenzi ya kumwambia mpenzi wako au akakwambia na yeye pia.
Okay.
Nimeimbia ajili ya wapenda nao kwa ujumla. Yeah, kwa ujumla kuna maneno mengi nasikia na trend mitandaoni, sijui nini nini, lakini sijui kama nina new shopping.
Kwamba unafanyaje?
Kwa hiyo unaposikia maneno kama hayo, wewe kitu gani ambacho unakifanyaga mara nyingi?
Mimi Yananifurahishaga sana, mimi natizamaga afu na enjoy, lakini sio lazima mtu umjibie, sio lazima mtu umuoneshe, kwa sababu hauna cha kumuonesha, tayari yeye anaona, afu anaongea kitu gani tena?
Wewe ukisikia hayo maneno.
Nyinyi bwana mnanisumbua nyinyi.
Maana kwa usingie hizi taarifa za wewe kutoka na bosi wako, si unazisikiaga? Si lakini ni kweli si kweli?
Yeah, nazisikia. Kwa nini sasa unasema ni kweli? Unaona pete? Sina pete yoyote.
Sioni, hauna pete.
No. No, sina pete yoyote.
Sasa hivi Miss Erica mpenzi wake ni nani?
Mpenzi wangu ni mpenzi wangu.
Yuko wapi? Nani anaitwa nani?
Anaitwa nani? Anaitwa Ismail.
Anaitwa Ismaili.
Sasa utaongezea.
Can't be huyo. Can't be ni Ismaili.
Kuna
Can't be. Yaani usisemi can't be.
Hamna. Wewe ushasema huyo ni bosi wangu. Sasa mpenzi wangu anaitwa Ismaili. Kenpi ni bosi wangu.
Bana, tunashukuru sana kwa muda wako ambao umetupatia.
Asante.
Okay.
Nashukuru pia.
Okay.
Okay.
Bane, huyu ni mwanadada ambaye aisee, miongoni mwa wanadada ambao wanafanya vizuri vile vile. Wako Empire Avenue. Wanafanya vizuri vile vile. Anatamba na wimbo wake My Hero, nyimbo ambayo iko vizuri, hata najiamini vile vile iko very nice sana. Yani unaweza ukaifuata nini kwenye upande wa YouTube kule ukafanya yale ambayo tunakuwa tunafanya siku zote, ni kusupport vitu vya nyumbani. Bane, bado tunaendelea. Huu ni usiku wa amani, usiku wa mwenge wa amani. Kwa hiyo bado tunaendelea hapa ni mpaka asubuhi. Ni naye bana Bain Turo, habari za saizi?
Alhamdulillah, vipi?
Upo sawa? Mimi niko vizuri.
Mimi niko poa alhamdulillah.
Mimi naona bana white umeitendea haki, naona mpaka chini yani na nywele ndio sijaona kama ni white.
Nywele nimekosa tentire ningetia.
Ungeweka
Na miwani sura meupe.
Appelle-moi.
Yaga.
Du, bana, hivi wakati unatengeneza ile ngoma ulikuwa kwenye mudi gani? Maana dude liko vizuri.
Nilikuwa kwenye mood ya fresh, nilikuwa na mwanangu, ndugu yangu Master Len. Tulikuwa tuna feel, nakumbuka ilikuwa ni usiku wa manane mkubwa, afu tuko kwenye mood yetu.
Yaani usiku kabisa.
Unajua mimi napenda kufanya muziki niko kwenye mood. Kwa kwenye mood nikafanya ngoma ikawa vile.
Okay. Okay. Bana, mwaka jana ulikuwa kwenye hii sherehe mwaka jana?
Hapana, sikuwepo.
Lakini ulipata hata picha picha nini?
Hii ni nchi yangu, inabidi kila kitu, kila event ya amani na isupport kama nilivyofanya leo.
Okay.
Yeah.
Sasa tuambie utofauti wa mwaka jana mwaka huu uko vipi? Kwa mtazamo wako tu.
Maendeleo na mindset ya watu imeongezeka.
Imeongezeka kabisa. Na warekebishe nini ili mwaka kesho tufanye vizuri zaidi?
Mwaka kesho waweze kuchukua wasanii wawatie kwenye vile viti vya viongozi, kwa sababu tuna support nchi, tunatangaza nchi, na inabidi wale watu wakubwa
Okay. Okay. Okay.
watusikie malalamiko yetu.
Okay.
Hawatatusikia bila kuongea nao. Inabidi tukae karibu yao afu tuambie kitu ambacho tunahitaji.
Okay. Okay.
Ya
Hivi kwa mfano wewe ukipewa nafasi uongee na kiongozi, kitu gani ambacho unaweza ukamwambia kama mahitaji yako au mahitaji ya mwanamuziki wote kwa ujumla?
naweza nikamwambia mambo mengi, lakini yote objective yangu ni kumwambia jinsi serikali inaweza kasapoti msanii. Si serikali inaweza kachukulia msanii kama timu ya taifa, vile wanavyo support Ndamba Mrugamba, na sisi watufaitie tuweze kuwa tunaenda nje kwa budget za nchi, tunatetea nchi, tunabeberusha bendera, afu na sisi tunakaa fresh kwa uchumi.
Okay. Okay. Okay.
Hawezi kufanya kitu cha sanaa bila kwenye mshiko wako poa. Inabidi sasa nchi wekeze kwenye wasanii tufanye kazi.
Okay.
Yeah.
Na kitu gani ambacho sasa hivi unaweza ukakizungumza kwa mashabiki kuhusiana na wewe Bain Turo? Umekuja vizuri, umekuja vizuri na sijui mimi nina wasiwasi huenda usitoi ngoma kama Appelle Moi. Unawezekana kutoa ngoma kuizidi.
Ina maana hiyo ngoma umeipenda brother.
Ngoma iko vizuri kiukweli. Mimi kitu kizuri huwa nakisifia na nakisema kama ni kizuri. Kuna unaweza ukafanya kweli zaidi ya Appelle Moi.
Mzee, tuko kwenye kazi na najua watu wengi washani believe. Kitu nachoweza kuambia mashabiki zangu, sijakuwa sana pale ambapo mimi natakiwa.
Okay.
Inabidi sasa waongezee ule upendo na support wamenionyesha. Waongezee kabisa na pasiwe mtu atanichukia kwa sababu niko Empire.
Platform Show. Platform Show.